Zilizopita zina athari ya mtu mmoja mmoja. Ukikosa chaguo sahihi la mke ni athari ya wewe uliooa. Lakini suala la vipimo kwa upande wa masuala ya vyakula, mafuta, sukari, chumvi na kila kinachopimwa, mahindi, pamba na kadhalika, ni vitu ambavyo vinaigusa jamii kwa asilimia kubwa, kwa sababu si wote ambao wenye dharura ya kunywa chai ikasababisha waone hakuna umuhimu wa kwenda kununua sukari. Wale ambao wenye matatizo ya dharura ya kuwafanya wasinywe chai ni wachache zaidi kuliko wanahitajia kunywa chai. Kwa hiyo tunapotoa fursa kwa kutokuelewa na kwa kutokujali, wewe Muislamu, jukumu ulilopewa na dini, usidhulumu wala usidhulumiwe. Ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usidhulumu wala usikubali kudhulumiwa. Sasa kuna mambo mengi yanafanyika kwa wapimaji. Ukinunua nusu kilo ya sukari dukani, ukaenda kupima nusu kilo hiyo hiyo ya sukari duka jingine, utakuja kukuta huku imepungua, huku iko sawasawa, huku imepungua kwa kiasi kikubwa. Ndio maisha tunakutana nayo hayo. Sasa ni wajibu wetu sisi kama Waislamu kuhakikisha kama unaweza ukawa na uhakika wa kujua kwamba mzani huu unapunja, mwambie ashughulikie mzani huo kwa kumnusuru kula fedha ya dhulma. Madhara yake ni makubwa, na hapa duniani huenda usiyaone, lakini pale kusema Mwenyezi Mungu, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyaumin adhim. Shikilia hii yaumin adhim, fanya ufanyavyo, lakini wewe huna hisia kwamba ipo siku utakufa, utazikwa, kiama kitasimama, halafu utakuja kusimama mbele ya Mola wako katika siku ambayo ni kubwa zaidi kuliko siku zote duniani. Wafanya biashara ndugu zanguni Waislamu wanaipima kwa mizani, wanaopima kwa vibaba, wanaipima kwa pishi, wanaipima kwa vipimo vya aina yoyote. Tafadhalini msiwadhulumu watu haki zao. Mtu anakuja anakupa fedha kamili taslimu kwa thamani ile, halafu unamuuzia mtu kwa thamani hiyo, lakini kitu kinakuwa hakijakamilika. Ni dhulma unayofanya. Lakini mara nyingi wafanyabiashara wengi waliokuwa na tabia za namna hii, hatima yao huwa ni mbaya. Hakuna anayedumu na biashara yake maisha yake yote. Wengi huwa wanafikia hatua ya kuomba mitaani, na hali ya kuwa alikuwa na maduka makubwa, ana mtaji mkubwa, lakini kwa sababu ya kudhulumu fedha ya mtu, Mungu anaingiza dosari. Ile dhuluma unaifanya sasa na wadudu wanakwenda kupekecha kwenye mali yako na biashara zako. Kwa hiyo mimi nakuombeni Waislamu wote, Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wailul lilmutaffifin, na hii watu wa Madina, kwa mujibu wa tafsiri ya aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kwenda Madina, alikuta biashara za watu wa Madina kwa asilimia kubwa zinaongozwa na mambo hayo ya ghushi katika mizani. Hilo jambo aliwakemea, na asingejua ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia kwamba hawa shughuli zao na biashara zao wanapunja katika mizani. Sasa akienda mtu kununua biashara hataki hata pointi moja ipotee, anasimamia kupimiwa kwa uadilifu, lakini yeye anapokwenda kuwapimia watu hana uadilifu katika kupima.
Anapimiwa ujazo wa gunia la kilo 100 kwa kilo 100 zilizokamilika. Anakuja kufanya ghushi ya mizani yake mpaka hiyo kilo 100 inakuja kuzaa kilo 20 juu ya hizo. Sijui naeleweka vizuri hapo? Naeleweka vizuri? Wewe umekwenda kupima kununua mchele kilo 100 zilizokamilika kwa mzani mzuri sahihi, unakuja kwenye mzani wako hiyo hiyo kilo 100, badala kutoka kilo 100 ulizonunua kwa kipimo chako, mzani wako unazalisha hizo kilo 100 zinakuwa kilo 150. Umedhulumu watu wangapi? Haya ndio maisha ya watu. Wanajiona kwamba wanaishi maisha bora, wana miradi mikubwa, wana majengo mazuri, wana magari mazuri kwa mpango wa namna hii. Muislamu ndugu yangu, jiepushe na biashara namna hii. Jitahidi sana katika swala la kupima, uwe mwadilifu, utajiangamiza wewe pamoja na familia yako. Naomba hili mara nyingi siku za nyuma sana, wanakumbuka tuliwahi kuwa tunahutubu hutuba za design hii, ikafikia hatua waumini wakasema, yaani hawa jamaa wameona hakuna hutuba nyingine, zote ni kupima kwa wafanya biashara. Walichukia sana, wakawa wanasema sana mambo ya aya zetu ni msikitini huko huko, kwenye biashara zetu hakuna mambo kuhusiana na mambo ya biashara. Lakini waliosema vile tunakumbuka leo ni wana maisha mabaya kuliko maelezo. Sasa mwisho wa dhulma ni kuteketea na kuangamia katika maisha yako na shughuli zako zote unazofanya. Inshallah Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri, na kila mmoja inshallah aongozwe na aitekeleze hotuba hii iwe ni dira kwetu na kwa ndugu zetu wanaofanya biashara za namna hii. Haya mengine yote yanazungumza khatibu kuhusiana na mambo ya uadilifu katika masuala ya ajira, uadilifu katika masuala ya madaktari na nini na nini, kila kimoja kina maana yake na maeleweko yake, yachukuliwe hivyo. Yote haya yanamilikiwa, yanasimamiwa na yanasababishwa na mambo tu ya dhulma na mtu kutokujali thamani ya watu wengine. Kama unajali thamani ya watu wengine, huwezi kufanyia watu wengine mambo yasiyo sahihi. Inshallah Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Baada ya hapo, kuna ndugu zetu ambao walituomba tuwafanyie dua. Wana shida, lakini na sisi pia tuna shida. Kama wewe uliyoko una shida, haiwezekani katika marafiki zako kuna mtu atakayekuwa hana shida, au katika familia yako kuna mtu atakuwa hana shida. Sasa sisi tuwe mawakala ndugu zetu ni matatizo, sababu dua ya Muislamu anapomwombea Muislamu mwenzake ambaye hayupo na wala hajui kuombewa kwake, inakuwa ina faida na thamani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kuliko ile mtu amekupa shilingi 20,000, mtu inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kushika karatasi igeuke kuwa noti. Sio tunaombea za namna hiyo. Ukishika majani yawe fedha, ukishika mchanga uwe sukari. Ni vitu ambavyo kwa kuwa amekupa unaamua kusema hivyo, lakini anakupa unatoka zako kimya kimya. Wakati umefika nyumbani kwako sasa, sura za watoto wote wanaangalia uso wako na matumaini yao baada ya kuona unarudi, umetoka hawajanywa chai, baba wanakuja wanaangalia, je, atasema habari za sukari? Atasema kwamba wanakuangalia kwa na matumaini. Wakati unakuja unaona watoto wako wamezubaa pale, wamelewa, wamechoka, wana njaa, wana huzuni, halafu unanunua sukari, watu wanakunywa. Hapo ndio mahala pa kukaa. Ee Mwenyezi Mungu, mpe badala yule aliyonipa fedha hii ikasababisha familia yangu kula chakula. Omba dua mahala hapo, ndipo Mwenyezi Mungu anabariki. Lakini ile dua ya kwako kwa baba, ili siku nyingine nikikuomba usininyime, basi naona naomba dua nyingi, Mungu akuangalie na mikono yote dua barabarani. Kuna watu wanaombea watu dua barabarani, anajua mikono barabarani mpaka watu wanasikia, kisa tu amekuwa shilingi 5,000 na yeye mfukoni alikuwa hana kitu, lakini nje ya hapo hana maombi mengine. Sasa hili na amesema ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwombea dua mtu ambaye hajakuomba umwombee, lakini ukatamania kheri imkute. Wafanyabiashara wetu tukiwaombea dua leo hii, Mwenyezi Mungu ajalie waepukane na biashara za namna hiyo na aboreshe na azipe baraka biashara zao kupitia dua hii. Mwenyezi Mungu atajalia kufanikiwa bila kutuomba, kwa siri Mungu atawapa. Kwa hiyo tuombee ndugu zetu walioomba, tuombee dua.